Jumapili ya Disemba 16. Karibu sana. Hii ni Dailynews Digital. Leo ni siku ya gazeti la Sunday News pamoja na gazeti la Habarileo Jumapili. Tayari zimeandikwa taarifa nyingi sana ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu. Mimi hapa nitakufahamisha tu vichwa vya habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti haya ambayo yana matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni ambazo kimsingi zinatangazwa kwenye magazeti haya. Lakini kwanza tuanze kukufahamisha msamiati wa leo, ambapo msamiati wa leo ni neno tusha. Tusha maana yake ni shusha heshima au sifa ya mtu, tia aibu mtu, fedhehesha, dharau, beza, tweza. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Karibu sana. Nianze sasa na ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Habarileo Jumapili. Kubwa imeandikwa wafugaji watengewa ardhi ekari 972,500. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia serikali yatoa waraka kukariri madarasa. Habari hii inaandikwa humu. Lakini pia Majaliwa asema TBC tangazeni utalii vivutio nchi inufaike. Lakini pia mvua yaua wanne, wengine 2175 wakikosa makazi. Wapi huko? Basi habari hiyo imeandikwa leo na gazeti hili la Habarileo Jumapili. Upande wa michezo, Simba Mtibwa hoi kimataifa. Lakini Yanga Ruvu Shooting dimbani leo na Serengeti Angola fainali leo COSAFA. Habari hiyo kwenye ukurasa wa michezo. Lakini ipo nyingine ya Klopp amtupia kijembe Mourinho. Katika ukurasa wa michezo pia imeandikwa taarifa hiyo kwenye gazeti hili la Habarileo, gwiji la habari Tanzania, siku ya Jumapili. Kwenye upande wa gazeti la Sunday News kwenye ukurasa wa mbele, habari kubwa ni ya chaneli ya utalii kuongeza idadi ya watalii nchini na pato la taifa, chaneli ambayo imezinduliwa hapo jana. Lakini pia habari nyingine ni miradi mikubwa na mali za serikali kukatiwa bima. Katika ukurasa wa mbele imeandikwa taarifa hiyo. Lakini makamu wa rais asisitiza matumizi fasaha ya lugha ya Kiswahili kwenye ukurasa wa mbele leo. Hivyo ndio vichwa vya habari vinavyopatikana kwenye gazeti la Sunday News. Upande wa michezo, Simba yafungwa lakini wajiwekea matumaini. Mtibwa hoi wa Kampala yadundwa 3-0. Haya, kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Sunday News, Yanga uso kwa uso na Ruvu Shooting leo ikiwania kuendelea kujitanua kileleni ligi kuu. Lakini pia kocha Stand United alia ugumu wa ligi. Kwenye ukurasa wa michezo leo kuna habari hiyo kutoka kwa kocha wa Stand United. Hii ni Dailynews Digital, asante kwa kutufuatilia. Habari kama hizi pia zipo kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habarileo, lakini pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter ya Habarileo pamoja na Daily News kuna taarifa hizo ambazo kimsingi tunakuwekea kila siku na kila linalojiri. Asante na siku njema ya Jumapili.